Gentlemen, vipi vipi, my name is MC Opura, karibu sana kwenye TurnUp Podcast. Nakwambia mazee hizo. Yaani zile siku naangalianga kukuja tu yani kwa maisha yangu ni kukua kwenye TurnUp Podcast.
Eh.
And today cheki.
Ah, wewe endelea wewe.
Guys, can you kindly guys kindly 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 kindly.
Homa homa ni kitu ya katalia mtu sasa.
Mnaweza kuwa na heshima. Ah, mnaweza heshimu mzee.
Eh?
Mnaweza heshimu mzee.
Tunaweza sema nini? Opura umejiita mzee.
Mnaweza heshimu mzee.
Umejiita mzee.
Ah, no, mnaweza heshimu mzee.
Umejiita mzee.
Yes.
Miaka 30 ni kitu ya kujiita mzee.
Hapana, si mnanitanga mzee?
30 tu.
Yes.
Aya, shikamoo.
Marahaba,
Shikamoo Opura.
Opura, punguza light, kipara ina shine.
marahaba mwanangu. Sky.
Wa, Opura unajua forehead yako iko sasa karibu midnight.
Cheki bro, jiintroduce kwa show na mwache kunipigia kelele ama mnaenda home.
Our dear listeners, ladies and gentlemen, my name is Jasper.
Ladies.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, dear listeners, jina yangu ama jina langu, my name is Jasper Kanyi, na tuko hapa tupige story, lakini leo tuko live, leo tuko live, tuko na live audience na tuko na mtu tulikuwa na yeye a few days ago.
Mm. Mm.
Unakumbuka kulikuwa na mzee huyu, sasa ndio mzee na ni mrefu.
Ono mwendawazimu mwenzetu.
Well, speak for yourself.
No, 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 no. He said one thing at wherever kama kuna wendawazimu watatu mahali ulipo, wewe ni mwendawazimu ngapi?
Mwenda wazimu wanne.
Wanne. So ni mwendawazimu mwenzetu. Kama lituita wendawazimu.
So we ni mwenda wazimu
Of course.
na wewe ndio tegemeo kwenu. Guys, I want us to pause there and wow.
Opura hawezi kuwa mwenda wazimu, step zake ni ndogo, hawezi enda.
Hebu kuja hapa bro, unaongelea.
I want us to pause there and have a moment of silence, guys, and pray, intercede for Opura, intercede for his family, kwa sababu wewe ndio tegemeo.
No, no guys. Mi familia yetu mimi ndo najulikana kama mtu wa maana huko kabisa.
Wow. So, kwenye harakati ya introduction,
Kuna mtu mwingine anaweza tegemea ama ni wewe peke yako?
Imagine wakiamua kutegemea watu mwingine wanakufa.
watu weza ndo handsome na ndo wai sana kwenu.
Yes.
Wa. Okay. Sasa turudi tu kwa introduce Mose kwa sababu when we talk about that tutasononeka. Musa daktari mwenyewe.
Yeah.
Unatuambia aje wewe mzee?
Huh?
Leo unataka kutuambia nini? Unasikia aje?
Ladies and gentlemen,
Ukwangi mpole, onge bonga. Ai.
if you are listening to this podcast, I mean to this podcast,
Jifanya hapa mtu wa church.
Wa kizungu imeenda hivi na kama.
if you're in the office, please rise up. Or if you're walking, please stop. And if you're cooking, please,
Zima gas.
because this podcast is going to be okay. Oh, Opera is not what. This podcast is going to be amazing.
Hey.
Amazing.
Fantabulous, fantasmagogious.
Na leo tuko na mtu mwingine.
Leo tunaongelea vitu. Tuko kwenye leo tulisema tuko live wadau. Tuko na live audience.
Guys, have you hijacked my office today?
Nini?
Surely.
We utulie upangwe.
Kwani hatukukubaliana mkuja na watu wengi?
Unajua wazee wana delegate. Wazee wana delegate. Wewe ulisema
Oh, ngoja.
Do you have an office or a cubicle?
shh. What do you have? What do you want? Say, utaongea ukiwa pande gani wewe?
Okay guys, let me go home. But
Hata sitaki kusikia unasema nini. Kaa chini, tulia, relax. Unaona kama vile ulikuwa unasema our adjudicators, teachers.
okay.
So you just sit down, relax and enjoy. So, kwenye set pia tuko na kijana barobaro ama tumuite shupavu. Sasa tutatumia jina gani sasa hapa?
But this is the only guy.
He's the most light skinned man.
Kijana Mswahili. Kijana Mswahili.
Kwao yeye ndo light skin sana. Yeye katikati familia yeye ndo mweupe sana kwao.
Ati?
And we don't take that lightly. So, introducing a man who holds many titles. Well, one of them is very single. But yes, Brian, tusalimie. Tuambie watu unaitwa nani?
Who comes from the beach?
They call me the senior Gen Z.
Where?
Senior Jazin, Opura basi ni nini?
Single
Opura ni
na akona pesa.
Opura ni senior baby boomer.
Ah,
Ai, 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 ai.
Hizo zingine.
Kitu yenye Opura ana.
Oh. Jambo vizuri.
bro.
But senior Gen Z, lakini kwa mtaa ukiniita Brayo, nitaitika pia.
Mm, mm. Thank you.
Jina riski.
Welcome to the TurnUp Podcast.
Jina riski sana hiyo.
Ah, jina haijachoma.
Riski sana.
Sawa. Okay.
Ati,
Yani, guys, let me thank you guys. Thank you for coming, by the way.
You are saying?
I'm very happy. And I think, ladies and gentlemen, pale mko pale nyumbani, you can get me on, get us on YouTube at MC Opura TV and at Spotify at the TurnUp Podcast.
And Spotify Turn Up Podcast.
And Jasper, thank you for our audience because wako hapa by the way, tutakuwa tunapiga nao story. And today's topic is very, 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 very hot.
Leta nikupigie story.
It's very, very, very hot, ladies and gentlemen. And today, mwana anatupatia story ni nani?
Ninakupigia story kali.
Ni kijana wetu hapa ambaye hata hajanyoa nywele for years, for ages.
Eh?
Let us to know, mbona hujanyoa hizo nywele kwanza?
Walisema akili ni nywele, wewe ukapunguza, ukaweka kipara ama ikakuwa scarce.
Kaish. Kai.
So we all know, guys, we all know who is the brains in this podcast.
But
So yeah, you are saying?
by the do you know you did something and people have been asking about that, whatever you did.
By the way, Opura, are you okay? How is your heart?
Bro, I'm okay. Bro, I'm fine. Bro, I'm fine.
Opura, unajua, one of our listeners told me that maybe the reason as to why my prayers are not being answered is because you are lamenting each and every day.
Yeah.
Are you lamenting? My brother, your heart.
I'm lamenting. To our listeners, I'm lamenting. Kijana hizi niambia ati niko na nini, niko forehead kama saa 6 za mchana.
Sasa forehead yako ikifika noon. Sasa ikifika noon, makosa ni yangu Opura. Nywele ikianza hapo juzi ni makosa ni yangu.
We, tupatie topic, tupatie topic, time inaenda.
Forehead ya Opura ni property ya Adani.
Jo, akona ka airport hapa hivi kaya strip. So guys, ladies and gentlemen, leo tunaongelelea kitu inaitwa kitu wasanii wanapenda sana kufanya.
Tupatie topic.
The topic is fake it till you make it.
Eh?
So tunataka tubonge kuhusu fake it till you make it. Hii kitu ina work.
One,
Imekuwakia wewe. Have you ever done that? Have you ever made it?
but inawezekana.
So tupige story Opura. Now, quick question.
Yes.
Quick question.
Yes, sir.
What do you understand by fake it till you make it?
Okay, because umeileta in a good way for the artist and everything.
Wewe kama msanii.
Mimi kama msanii, fake it until you make it is just that the moment that I, as an artist, I don't have, sijafika ile grade ya kukua at the top. But I'll do everything to show everyone that I'm doing well, to maintain the status of my life, to maintain
To maintain what? Status quo. The status quo.
the status quo of my life. And that's why we are here to discuss. And that's what I understand about faking it until making it.
Fake it till you make it.
So as I can, maybe if I give you like a story, because
Haya. Okay, you want, uko na testimony.
mimi bro,
Uko na ushuhuda.
mimi, wewe ulizaliwa Nairobi?
Ukimaliza ati Nairobi kuzaliwa.
Wewe ulizaliwa Nairobi? Eh.
Mimi mzaliwa, niko Nyeri.
Oh, ni Wanyere. So wewe ulikuja na, oh, you came by bus.
Mimi ni mlima, eh?
You came by bus or nini, ulizaliwa hapa?
Mimi nao nilijikuta huko.
Mimi nilikuja na gari ya matanga.
Ulikuwa tangatanga wapi?
Sawa. No, kuna mtu alikuwa amekuja kuzikwa ushago. So alifariki, so kuja kuzikwa.
Walifariki. Kwa hivyo unashukuru baba kwa sababu alifariki.
So kuna mtu basi ilikuja ushago, basi ilikuja ushago.
Akakuleta Nairobi. Ukaingia.
Sasa si wakakuwa wana mtu mmoja wa kurudi Nairobi. Mimi na
Je, huyo mmoja ndio alikuwa marehemu. Sasa walichukua space ya marehemu.
kabisa mzee. Ikabidi niko Nairobi, nikuja na gari ya matanga Nairobi. Okay.
Story yako inakaaje?
So for my story is this, eh? I ever found myself in that state of faking it until you make it, because ni kitu ilikuwa ni narrative ilikuwa hapo nje. So I came to Nairobi 2016. For wale wamaisha isikia story yangu. I came to Nairobi 2016. So this is the time that hey, bana nilikuwa naona wasanii bana, nikajikuta kwa space fulani. Kuna naona wasanii bana vile wanavaa nini, and then we went for, there was a practice at Kenyatta University, Kenyatta Hospital, KNH. Tulikuwa tunafanya shughuli fulani.
Zoezi bado KNH. Mlikuwa wagonjwa?
Yes, and as an actor bro, nilikuwa mgonjwa, acting as a mgonjwa somewhere, project fulani hapo.
Ulikuwa na act ama ulikuwa mgonjwa tu?
Back in the years. Ati?
Kwa ulikuwa na act ama umeishi kwa mgonjwa?
Okay. Okay. I'll let it slide, ladies and gentlemen.
Opura, the Lord is your shepherd.
I'll let it slide like that. So, I remember mazee, nilikuwa naona vile watu wanavaa bana, naenda na nakumbuka if you have ever heard this my story, nilikuanga navaa kiatu moja.
Swali, hii wakati uko na hela ama hela hamna?
So, pesa ziko wapi? Nani amenipea pesa?
Hela hamna.
Hakuna pesa, bro.
Wa. Okay. So ulikuwa unavaa kiatu moja.
Yes.
Lakini hapa kuna watu, kuna rende ya watu ambayo wanabadilisha kiatu kama ile kitu ya ndani.
Yes. And maze, this time round, maze, hata kuongea kama
Si museme jina kitu ya ndani gani?
Oh, ati anasema ati anabadilisha viatu kama unajua ulivaa cowboy.
number one. Of course.
Unajua cowboy, bas unabadilisha viatu kama cowboy. Well, hiyo wakati sikuwa nabadilisha, but hazikuwa mingi, haiko enough ya kubadilisha.
Let's say that people used to be.
Nasikia Kakamega wako na chicken boy.
And then unajua nimekuja any space umekuja ndani Jasper and everyone ambaye is umekuja hii space, you are new Nairobi, you are very new. Umejikuta kwa space ya watu wanaongea kizungu, bro.
Kwa fresha Kanairo.
Mi ni fresher. Yaani space ya watu wanaongea kizungu msee.
Kitu uelewi.
Kitu hata siele, yani najaribu kuongea ndio ni fit in, bro. Ah, you unaicheka unafikiria ni jokes, it was really serious until one lady, and I think today I just mentioned her. I don't know kama mnamjua, she's an actress, very good actress hapa nje, anaitwa Muthoni Thiong'o. So msoo aliniambia, aliniita tu akaniambia, "I know you're trying hard to fit in, but imagine you can only be you." Kutokea hapo mazee nikakuwa like, eh?
Did you listen? Did you listen to her?
Did I listen to her 2016? 2016, I can say yes and no.
Aya, quick question. How did you take that? And what do you think led to her telling you, ama what do you think you did and ikafika mahali yako like, hey, msee nafaa nimpatie a piece of his own crap. Mwambie ni aje mtu wangu we kuwa Kenya alikwambia the best thing you can do is just be you. So did you listen? Number one, did you listen? Ama and what did you do that made her come to you and tell you, hey, by the way, Opura, hapa now ulikuwa mu extra kivipi? Because of course, for people to notice there is something you're doing that was just beyond you.
Okay, did I listen? Yes. I said yes because I will tell you why I listened. It's just that
Do you listen? Ama unajua kuna difference between listening and hearing. So you heard her, you just didn't listen.
so
Ama you listened, you didn't hear her.
nilimsikiza bro. I listened. I did all of them kwa sababu I will tell you why I did that.
Okay, eh?
At that point msee nilikuwa like napigwa na pressure sana, and I remember tulikuwa tukifanya hizi rehearsals msee. I remember msee, najua vizuri sina do. I remember do zenye nilikuwanga nazo, nilikuwanga naenda, sorry, sorry, ladies and gentlemen. Check your nini, your mic.
I check my mic.
No, please. So okay, sorry. So what I was telling you is that msee, cause hapa tulikuwa na trainiwa na mzungu fulani.
So hauna do. Pesa yenye uko nayo.
Na una do mazini unafaa kuja kama umeng'ara, umedunga.
Okay, walikuwa wanasema ung'are ama ulikuwa unajiambia tu ung'are juu watu wanang'ara?
No, ulikuwa unajiambia, mi nilikuwa najiambia juu watu wanang'ara, so nilikuwa najiambia ai, hapa kwa sababu watu wanang'ara, so kwa sababu hapa watu wanang'ara, lazima tu mimi mpaka nijidu.
Juu watu wanang'ara.
Na naenda extra bro, naenda mpaka nakopa msee, eh, mpaka viatu.
Unakopa nguo. Okay. Okay.
Remember I had one shoe, but she, and then the way I could talk to people, hata unaona tu kuna Kiswahili, kuna kizungu ya mtu wa Nakuru na kuna kizungu ya mtu wa Nairobi.
So you have to,
So she was like, "You can only be you." I don't know hata akisikia hii hataweza ku understand.
wewe ulikuwa wewe after hapo ulikuwa unasikia aje wewe?
Maze, self esteem yangu ilishuka chini. I can tell you the truth.
Lakini
But alinisaidia bro.
nipe hiki.
She helped me kabisa.
Pass me the mantle. Pass me the baton. So quick, quick question. Ama pointers ama kitu nimepata kwa hiyo story yenye unasema hapa. Kuna vitu zenye zilikuwa zina happen. Number one, ulikula pressure. Ukaona nikaa everybody else is worth, just not you. So you needed to get to their level. So you forgot about the talent, you forgot about where you are here, you forgot who you are, and now you started chasing this picture of excellence ama perfection that ulikuwa unaona kwa watu wengine.
Yes.
Did you at one point sit with yourself and Ask yourself, juu unasema kizungu anapiga sijui nini, kuna kizungu ya watu wa Nakuru na kizungu ya kuna kizungu ya hawa watu, alafu kuna kizungu ya Opura at this point. So now you see, whether you dressed like them or looked like them didn't change your kizungu.
Yes.
It didn't change Opura from Nakuru.
Okay.
So at the end of the day, you are so drained, you are so worked up to a point where your supervisor, the person who is your superior, notice that you're trying too hard.
Bro.
So now my question will be, were you trying too hard? Because this is now where we get to the point. So were you trying too hard to get to the standard of work, ama ni notion tu ya dunia?
There's something called visualization.
Visualization.
Yes. So this is pretending to succeed. Unasikia? Una pretend. You have a visual. Visualization is a moment that una pretend umesucceed. Una pretend unajua hakuna mtu atakuweka chini. And you know at that time,
So una fake it until with the hope. So you are living in, you're standing in the promise. So wewe usha manifest.
yes.
Nikaa kuenda kununua gari na uja, ama unashika nyumba na una pesa ya kulipa rent.
Yes. Yes. Kabisa, something like that one. So mimi, I remember most of the time ningefanya vitu kuonyesha nimesucceed. Buda na nakapitia. Okay? You get what I'm saying?
So
So the vision is great. Vitu ziko hapo pretend. Buda, mi nilikuanga niko kwa faces za hawa wasee kila time.
how did that work out for you now?
Did it work out for me? Let me say the positive way ilikuwa,
No, no, don't head in the positive way.
oh, so for the negative ilini help
Now this is the question. The question is, how did that work out for you in this sense? You're saying you were in the faces. Ulikuwa kwa uso zao kila wakati, so you're in their faces all the time, which means every single time you are striving and thriving to, ama whatever you're doing, ulikuwa una work hard to maintain this ka picture of Opura who is doing okay, and you are not doing okay, si ndio?
So, yes.
So now, how did that work out? Did you end up, now this is leading me to hii point yenye unasema ulikuwa na hadi unakopa. At this point hauna pesa. At this point unaishi wapi? Unakula nini? How do you maintain this without blowing your cover?
There's something called self validation. Sawa. So mimi hapa at this point of unajaribu kufake it, uangaliangi your status, unaangalianga how people will look at you. I get.
Do they tell you that this is our opinion of you, ama you just assume that they are seeing?
You assume, for me, let me say you assume most of these things zina happening, you assume they are not seeing you enough. You assume they are not our, like, wewe wanakuweka chini. Mtu ametoka ushago atatuambia nini? You get? But there's a technique that you have to learn. They have just a technique just to have to learn ambao ni learn baadaye. When I got that statement, kuja nikalearn baadaye, that is 2020 huko. Kuja tu nikalearn baadaye. It doesn't matter. It doesn't matter what you do. It doesn't matter what you do. What you like, mazee kila mtu ako na life yake.
People will always have an opinion.
Everyone has an opinion every now and then.
So now let me give you a side that ni from a way back, ni kitambo kidogo. So growing up, sisi kwetu hatuko na TV. So kuna wrestling yenye ilikuwa inaendelea. Nakumbuka mimi nilikuwa Shawn Michael.
Who was your best person kwa wrestle?
I loved Shawn Michael and Triple H.
Oh, right.
Nilikuwa napenda hao watu. Na nilikuwa naogopanga, well, kuogopa na kupenda at the same time. Nilikuwa na very confused opinion about Undertaker. Juu sasa sikuwa najua niogope yeye juu alikuwa anakaa ghost. So every time, you see now, hao ni wase wenye nilianza kuwasikia. Alafu nikaenda kuwatch kwa jirani. So I don't have a detailed information ama a detailed background of these people. Si watchingi so enough.
So wakati watu wanakuja kusema, "Oh, kulikuwa na wrestling nini," mimi nao nilikuwa nachangia kwa story, ni kama mimi ni kama inakuaga kwa hiyo TV.
Oh, now it remind me. It remind me, unaona kama sisi wakati nilikuwa, okay, nikiwa primary school. Tulikuwa tumewezeshewa tukifunga shule used to go to Nakuru. You remember? So connected to your story. Nilikuwa naenda Nakuru, you watch all the movies that you know in this world. Air Force One, najua hiyo huwezi jua. Delta Force One.
Ati, bro, Delta Force niliwatch kutoka 1 2 3.
Aya, uliona Rambo?
Hey. Hey, na Terminator.
Uliona My Father is a Hero?
Bro, what are you talking about?
So My Father is a Hero, My Father is a Hero. Wacha nikwambie, My Father is a Hero. Najua nilikuwa nasema aje kitambo kama sijui kizungu. Just guess, ningesema my father is
Mi sitasema.
a hero.
So guys, we listen. So now, you see, unaona mi nilikuwa nakumbuka nasema napeana story as if I was part of that.
So sijamaliza hapo. So sisi tukishaona tulikuwa tunaenda sasa sisi ndio kupeana hiyo story.
But so, okay, now you see, wewe Opura, wewe ulikuwa una watch.
Na mpaka tunaongeza yes.
You had the privilege of going to watch.
Yes. Yes.
So all this time I was making up stories in my head and telling the guys I was guaranteed kwa wana TV. So unaona?
Mm.
So mimi nilikuwa zile za siku moja lazima nitapata TV.
Mm.
So hii now mimi nilifake. But eventually we made it kwa sababu baba yangu alipata kazi akakuja na TV kwa jina la Sanyo na DVD moja safi na movie moja ilikuwa inaitwa Prey.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. Ilikuwa jita. Yeah.
Aya, tuliwatch na kurewatch na kurewatch na ile ingine ya Guardian Angel, Nigerian movie.
But ah, that's nice.
So now back to our topic.
Our topic, brother. Yes.
Sisi mimi nilifake it.
Yeah.
Hiyo ni utotoni, inakaa tu ni kaa make sense. But at the same time mimi nilifake it.
Mm. Mm.
Nilifake kujua until nikaanza kujua.
Mm.
You see? So there's sometimes I tend to think you can do it and it works out for the best, but what are the chances?
Mm. Hey, my friend, inakuanga na many risks. It has many risks in our life.
So what are the chances that you'll make it?
One,
What are the chances that you'll make it? The question is, fake it till you make it. What are the chances that you'll make it?
the changes.
Wow. Have some water. Askrrr, kacha. Cha, cha. Wa. Opura.
Okay, okay, okay.
Composure. Compose yourself.
I said chances.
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 Hata ma audience bana wako
Chances.
mouth open.
So the chances for you to make it, tukiweka kwa scale ya
Chances.
Hata usiende mbali, 1 to 10.
si ndio, kwa scale ya 1 to 10, chances 1 to 10 nitakupatia ni 2.
Between 1 and 0.
1 and 0 is 0.
Between 1 and 0.
So 1 and 0 is 0 because wacha nikwambie, you are working out every now and then. Your life is that you unataka kuwa validated every now and then, and it has a lot of risk, bro. It has a lot of risk because one of the risks that unaweza pata, you'll burn out, mazee. You'll burn out of pressure.
So hold up. So in my case, I would want to argue it's easier when you are a child because responsibilities now are not on you.
Yes. Mm.
And because chances are very high because someone is working to get up to like make sure ama to get those things working out.
Yeah. Mm. What if now that person ambao ulikuwa na hope ana work to over that thing hangepata, alafu your friends wajua ya kwamba wewe you hamna TV kwenyu, umekuwa ukiwachapia stori za jaba, ungedu?
Well, stigma. Number one, kuna stigma.
Ndio nasema kuna burnout. There will be pressure, there will be a lot of pressure for you every now and then to come up, sorry guys.
So you have to come up with a cartel, ama you have to come up with a chain of lies that now leads to you what you're calling a burnout.
Yes. Yes, and even hata ukisoma textbook, at the end of the day textbook itaisha, right? Ukisoma textbook ama hata ni novel, lazima utaisha.
Script.
The script, like it'll have to end.
At one point the script will get to an end. Script ikifika mwisho sasa director anasemanga end of show.
Mm.
Skirt.
Now what you are doing ni imeisha, wanaanza kuleta credits.
Ni sarap. Eh. Yes. Na lazima tungoje sasa season 2. Na season 2 story ni tofauti.
Kama na si guaranteed kwa sababu na kama ni single movie.
It's not guaranteed. That's the problem you get. So may I want to say this.
Kaupura venye ako single.
By the way guys, ladies and gentlemen, I forgot to do this and apologies once again. Tunatangaza, tangazo tangazo. Opura alikuwa anaimba sometime back akisema ati hello hello amekuja anatangaza. I don't know anatangaza nini. Na Opura cannot sing to save his life.
Bro,
He cannot sing to save his life.
bro, I can. Check I can.
Or rather, okay, when you compare singing to dancing, well, he will still die though.
Okay, he can sing to save his life, but he still die.
So, he is very, yes, he is very single. Very, very single. Hata mango seed inakuanga na at least some thread companions. Opura is single and single and ready. He's not looking for a girlfriend, he's looking for a wife. Haya, moving on swiftly.
Where?
So Opura, kuna kitu tuna sukuma hapa kidogo.
Bro. Eh. So, eh,
And this is something I probably want to challenge our listeners and to ourselves.
mm, mm,
So when we talk about faking it, let's not get to the point where you make it.
mm,
So when we talk about faking it,
mm.
basically it's you living a lie.
Yes. So, yeah.
Basically you're trying, it's something you have seen, it's a lifestyle you are emulating, it's a lifestyle you want.
Yes. Yes.
Ama,
Mm.
now before I even get to that, let me ask what causes that? What leads someone? What would cause, nini likufanya ukafeel ni kama aside from watu kuvaa vizuri, kwa sababu watu wanavaanga vizuri hata saizi na uendi kununua suti juu umeona mtu amenunua suti.
Mm, mm, mm.
But nini ilifanya hiyo time ukafeel ni kaa, ai bana kunoma?
Fear of missing out, FOMO. You fear that, hey, mazee, ni kama niko outdated with this thing. My friends are doing this.
Lakini wewe ni mzee, wewe ni vintage.
Eh?
Sasa ukiwa outdated si wewe ni vintage.
Well, okay, sawa. Ladies and gentlemen, next time please mnitafutie mtu mwingine kwa hii studio sasa. Please. Mose, please, wherever you are, na Brayo, mnitafutie mtu mwingine kwa hii show.
Fear of missing out. Fear of missing out. Imagine wao wako na watu wa kumiss, wewe na
Ati?
Opura,
hauna. Hao wako na watu wa kumiss, wewe hata hauna mtu wa kumiss.
ati tukutafutie mtu kwa studio, wewe ndio unatembeanga na studio.
We. Okay, so guys, I have a laptop that these guys, I just,
Ah, usiite laptop, hiyo ni silaha. Wadau, hiyo ni second generation computers. Huu mzee ako na whole system, a whole machine kwa bag.
bro, I just
Hiyo usikia ni kama umebeba dunia mzima.
bought a laptop ambayo inakusaidia na unaiongea vibaya.
Pana ni silaha.
Wewe na msema naongelenga laptop yangu vibaya. Mungu atafungua. Kama mtu ako hapa na Mac na itumiki unaweza taka kunibariki.
Neno la Bwana linasema hakuna silaha. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kama hii.
Hii. Kama kuna mtu ako hapo hivyo na Mac ama laptop anataka kunibariki na yaani tuaibishe maadui.
MacBook.
Mungu atafungua mlango lakini utafikia.
Okay.
Tumesema be kind to a man.
We.
Audience tafadhali.
Hapa kindness tulichukua tukairusha kwa dirisha, sasa tunaendelea.
Waliacha kwa mlango.
Back to your question, Jasper.
Nini likusukuma hadi kwa hiyo point? Unasikia, okay, umeniambia fear of missing out.
Ladies and gentlemen, MC Opura is a very good MC for your weddings, but not mine.
Eh.
But you see, the reason why not his is because who is he marrying?
Yeah.
Hata yeye ako single kama hata heri Opura, kwa sababu Opura is at least minimized single, singular.
Turudi kwa story.
So now, oh, back to the point.
I was answering your question. Aki, next time
Please do.
Opura bought a product and it went back to its owner.
please. Aki, hao watu mnaletaga kwa studio siku moja mwafukuze, sawa?
So you were saying
Ama utapoteza kazi. So what I was saying is this, of fear of missing out, whereby it's so risky.
fear of missing out.
It's called FOMO.
It's formal, right? It's so risky for your life because unajua every now and then uko like mazee na miss out hizi vitu. Na miss out hizi maneno. So okay.
Tulisema tuko live. So we are doing this at
We have audiences that
tuko na audiences that hawafurahishwi na mambo ambayo inaendelea.
Opura apparently kuna German Shepherd.
So you said something about pressure ya unasikia watu ni kama wanaendelea wanakuacha, ni kama unafaa kuwa upgrade.
So yes. Ehe. And then
Lakini who said that about Opura?
it's because one thing kitu imefanya, and this is what happening. Ushaamka hivi asubuhi uone mtu amepiga picha Amepiga picha na limousine ya wenyewe ama na BMW.
Bro, na sini yake, hold up, na sini yake. Ngoja, ile kitu na sasa nataka kuchallenge ni, na hapo ndo nilikuwa nakuelekeza.
Eh, eh, eh.
So wewe umesema nishaiamka asubuhi nikapata mtu.
Mm,
No, allow me because I'm going to be a bit rude here.
mm, mm.
And apologies to mwenye atakata.
Don't apologize, don't apologize.
But I am going to be a bit rude here.
Yeah.
So you said that ushaiamka asubuhi ukapata mtu amepiga picha na limousine.
Yeah. Mm,
Wewe unajua nini alifanya ndio akapata limousine?
yeah.
Haujui kenye alifanya. Hiyo suti yenye anakaa nayo vizuri, haujui kama ni advert ama ni ya jirani.
Mm,
Na hata kama ni yake, that person worked for that.
mm. But
Na hakuna mtu, Opura, no.
Jasper, no.
Hakuna mtu alisema Opura lazima ukae kama huyo msee.
Jasper, no. Jasper, no.
Hakuna mtu ameweka standard ya ati sasa suti ndio zinafanya watu wakae vizuri.
Jasper, listen. Jasper, listen. These guys wanakuanga wametupea pressure.
Mbona unachukua pressure yenye si haifai kuwa yako?
Listen, skiza, unaamka hivi asubuhi. For example, mimi am an actor, bro. Niko kwa nyumba, actors wenzangu wamepiga pictures wako job. Kumbe hata mtu alipiga picha last year bana na amepost hako job. Unafikiria, unajua pressure inakupiga nuko kwa nyumba ni gani, bro? Wacha sasa nitetea watu wana fake it.
Sitaki kukutetea.
Ah ah, wacha mimi niwatetee. Wacha mimi sasa, acha nirudi huku kwanza niwatetee.
Hold your horses, hold your horses, and now this is where I'm going to hold your mashati hapa, nitakuangusha huko chini.
Yes. No.
Kwa sababu mimi nimeamka kama actor mwenzako.
Yes. Mm. Mm.
Niko kazi, Mungu amenifungulia mlango.
Mm. Mm.
Nikaingia kazi. Na ni kazi yenye ni production yenye inabamba na kwa akili zenyu, na pia ni ukweli ni ati nalilipa poa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mwenye haujapata hiyo kazi na haulipwi hiyo pesa mzuri, unasikia ai, hata mimi wacha nijulishe watu niko mahali.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa nani huyu ameuliza swali? Msee ameamka tu anajisikia, leo I am looking nice, let me take a photo and post.
Mm. Why are you posting for us? Alafu unaweka caption ya Jesus.
Hata wewe si utafuta Yesu.
No, I'm not just condemning that, but you get me?
So, my point is, no, I don't get you and I'm not getting you at all.
Okay, sawa.
My point is, we need to get to a point where we are okay with our own company, we are okay with ourselves.
Yeah. Eh. Mm. Mm.
Ndio hii pressure ya ati mtu angaua okay. Ati Diana B alinunuliwa something, so every woman in a relationship wants to get a Brabus.
Do you know just do you know what that inaleta nini? Identity crisis.
So which means you don't even know yourself.
No.
No, you do not know yourself. Because Opura, what is success to you?
No. Kuna watu eh?
What is the definition of success?
I was discussing this with someone.
When you think about, hold up, no.
I was discussing with someone about success.
This is to you, this is to you and to the audience.
Yes. Yes.
Before you get to that place when you have a lot of pressure, now, and you mentioned something about identity crisis.
Mm. Mm.
So number one, identity is me.
Mm.
It is I.
Yes. Mm.
It is I who identifies myself.
Mm. Mm.
And when we are growing up, everybody was asked a question like, what do you want to be when you grow up?
Mm. Mm.
The measure of success is not a public, something that is in the public domain. It's not something that is dictated by the public.
Mm.
Something that I sit down, set my goals, and look at my achievements and when and how.
Mm. Mm. Mm.
So when I achieve certain stuff, when I do certain things, when I get to certain milestones, that is success.
Mm. Mm. Mm.
But now, wewe mwenye unasema, oh, ati mbona utupostia ulikuwa sijui wapi, wewe mwenyewe mbona unataka kuweka success yako na baya mtu mwingine? Mswahili alisema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi.
Mm. Huyo ni Mswahili.
Lakini mimi nataka kuuliza Opura.
Mm.
Tukae, juu tumekuwa kwa spaces na wewe.
Mm.
So tumekaa tu mahali hivi, wewe uko na uhakika kabisa kabisa hauna hela ya Uber.
Mm. Mm.
Hauna hela ya kuoda.
Mm.
So a lot of people live there with their own cars.
Mm.
The others who are left ndio hao kidogo wameoda. Kila mtu kwa app, kila mtu kwa app, individual.
Mm.
Wewe na pressure na akili yako tu mbovu, unakaa hivi unasema hata mia acha niode.
Mm.
Na hiyo 500 inalipisha ndio 500 uko nayo mbele na nyuma.
Mm.
Alafu what do you do next after that? What makes you think that your success? Now my main question is, what makes you think that when I am succeeding, ama my level of success, you should get to it?
Mm.
Kwani tunakimbizana kwa hii dunia?
Mm. Si ati kukimbizana is that that's why I said there's identity crisis and that there's that pressure, there's a burnout pressure kubwa sana inakuja and pia kuna credibility lost.
Your credibility ita lose kidogo. Kwa sababu just wacha nikwambie kitu kimoja. And this is hata our listeners outside here, they will tell you one thing. Wewe ulisoma tu vizuri. Mwacha nitumie example ya watu nilisoma nao huko ushago. Na umekuja huko Nairobi. Umekuja huko Nairobi, unapiga picha mbili pale Uhuru Park. Mtu aje kanyaga mtu, aki mtu amekanyaga kesi.
KICC.
Aki wanakupigia simu, wanataka kazi. Wewe you have sold them a lie.
Ngoja.
See, no, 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 what's first?
Opura, unajua Uhuru Park is a public space. KICC is a public space.
Sasa
Yani ngoja, hold up, unataka wamekupigia simu kwa sababu wamekuona Uhuru Park. Si ndio? Wamekuona Uhuru Park, wanakupigia simu wanataka kazi. Nani aliwaambia kazi kwa Uhuru Park kwa picha?
No.
Mbona wewe, ngoja, mbona wewe usiwaambie, "Hey, wadau, mimi ni picha tu nilipiga"?
Bro, wewe unajua Khwisero pale nimetoka ama unasikia?
Mbona usiseme? Nini nakuzuia usiseme?
Sikiza.
About identity and whatever you are saying. You see, where you lose your credibility is this part where you decide just because people have insinuations, just because people are thinking a certain way, you unaona una entertain their lie. So number one, KICC ni mahali hakuna mtu anakuuliza. Kuna watu wamesimama kwa kuwapiga watu picha. Uhuru Park, same thing. Kuna photographer wanafanya kazi hapo, wapiga watu picha. Juu inakaa vizuri, is a park that looks very nice kwanza, especially nowadays, si ndio? So wewe mbona unaendeleza their lie? Mbona unaendeleza their fantasy ya wanatafutia kazi? Wewe uko ukiambiwa hivyo unaanza kusema, "Ah, nitawapanga."
Unajua kwa sababu gani? Bro, the moment and this I'm talking, mi naongea on my side, where I am as an actor, as an MC, of course I'll have to post my job. You know, hakuna nini, hakuna excuse about that one.
Juu hiyo ndio the only way you marketing.
Bro, let me tell you, there's pressure that comes to that thing from home. Get from where sisi wenyewe tumezaliwa.
Define that pressure.
The pressure is
Define that pressure. Context of pressure.
you umeshajieka kwa pedestal ya you are always winning. You can't tell these people you don't have a job. You are always winning, bro. You are always winning.
That is a lie you're telling yourself. No, hold up, Opura.
This is a
How long does a project take for actors? How long does a project take?
for a good project, let me say in 3 months hapa Kenya.
Aya. Now, in 3 months, 3 months, am I always winning in 3 months? Do I make enough money to run my entire family and my life in 3 months? Yes or no?
Not really.
Exactly. So, sasa mimi kama baba ya Opura, mimi kama cousin ya Opura, mimi kama distant cousin wa Opura mwenye anaona Opura, ai show max. Ai wadau. Huyu jamaa ana make it. Hiyo ni notion nimeweka kwa akili yangu na make it. Nimekupigia simu nikwambia bana nitumie hata kitu. Nini nakuzuia wewe umwambie, mimi sina hiyo do.
So kuna wale unaweza wambia una hiyo do. Unasikia? Mwambie mi sina hiyo do. Sawa. Mtu atakuuliza actor mkubwa huu, mtu ako kwa TV hauna pesa aje?
Mwambie yeye akuje act apata hiyo pesa.
So me I have this answer, I usually answer them. Unajua unaweza kuwa kwa TV kama wewe pia unapeananga nini ushuhuda tu pale ati niliona gari ikianguka. Hawa watu walipwangi pia. TV is not the notion that you're being paid every now and then.
So
But you see some of the actors or some of the musicians, some of the people, influencers and everyone, they will have to live fake life. That's why, sorry to say, that's why you see there's a lot of watu wanaishi kwa, tunaishi kwa madeni hapa nje, and it's not bad to say that watoto wanaishi kwa madeni, but unajua hizo deni zilikuwa gani?
they don't have to. Deni si mbaya. Unafanya na hiyo deni.
Unajua hizo deni zilikuwa za nini? For example, nilichukua the way you say Uber, oh, I hired a car to go to Ushago. Kwanza December tunatesa Ushago na hizo magari.
Alafu nakuja kuteseka Nairobi.
Tunakuja tuseka Nairobi, hatuna hata mafuta ya kujipaka kwa uso, wachana hata na petrol. So and then
Kuna point nataka ku drive home Opura. Kuna kitu ina some of the effects of this thing ama some of the things leading to faking it and until you don't make it, because you don't make it either way.
Of course.
This is it. Comparison. Wewe uko hapo, you're comparing yourself to someone else. You don't know their story.
Yeah.
You don't know how much. Just like the way that sister of yours, that cousin of mine, doesn't know my story.
They don't know how I am.
But
They don't know how I am make,
they tend to behave like they know your story.
but they have no right to do that. So now, comparison. So my point is, whatever we do, think, sit down, pause, think. Do I have to do it? In whose best interest?
Do I have to do it?
Kwa sababu, Opura, give me 2,000 shillings right now.
But sina pesa ya kukupatia. Mbona nikupatie? Sina pesa ya kukupatia.
And even if you do have that money, do you have to give it to me?
No, I have my own. You will have to tell me the reasons why I should give you that money. And if they are legit, ndakuambia, yes, I have that 2000 right now, but naweza kupatia hii and that route jitafutie.
Even if my reasons are as legit as legit can be, yeah, I'm not entitled to your money.
Sasa, now the problem, thank you, umeleta hiyo point. You are not entitled to my money, right? But now let me tell you one thing. Hata wachana na hawa watu huko nyumbani, watu huko nje, sijui oh, showing to the family. You know there's something called connecting, interacting with the people, networking.
Networks.
So pia kuna pressure ingine inakuanga hapo ya fake it until you make it. But someone alisema, imagine ukikuwa kwa hiyo kikosi, kuna mtu atasmell pesa na mtu atasmell poverty. I don't know how good is that. First,
Hiyo harufu unasema, unajua mbona a lot of us are not making any progress out here is because when God brings us to our destiny connectors, when God brings us into a spaces where the people we are around will and can help us get to where we are meant to be, we pretend to be where they are. So they do not see, they do not even find then hata wafeelingi kama wanafaa kutusaidia kwa sababu you have already portrayed a picture.
Of a winner.
Ni kama not even a winner, because a winner is at heart and in the mind. It is umesha portray a picture of we umemake it. So mimi kama investor mwenye nataka kuinvest in kama tuseme acting, ama nataka kuinvest into a business of yours, wewe umekuja hapo ukanionyesha vile uko na do ama vile umemake it, why would I want to invest in you?
That's why I usually say this: in the midst of your destiny helpers, it's not a must your mouth to run. Let they run. Let them talk, not you to talk.
But how do you even know you are amidst your destiny helpers if you are always faking it? Number one, uliingia hapo na kahaya. So msee mnapatana kwa parking lot na uko na pressure ya kurudisha gari isizimwe. Suti yenye uko nayo,
Umeomba.
Nakasirika, lakini faking it until you make it ni funny, si funny at the same time, but let's check this. Dear listener, let's check ourselves.
Before we go to another thing.
Priority list bana.
Yeah.
List your priorities.
And one thing I'll just say this.
Umesema litis.
Another thing, there's this thing of comparison. Comparison. Your brother ameoa, wewe hujaoa. May use that one.
Bibi ni wa nani? Si bibi ni wake. Nani ako na haraka?
Eh?
Nani amesema lazima nioe nikifika 29 ama si basi wanitafutie huyo bibi?
Lakini sasa society inangojea uko unaoa, bro. Ati
Okay, nikioa napeleka wapi?
utakuwa unamlisha nini?
Ni nyumba ya nani?
Wapi?
Bibi ni wa nani bro?
Wakati nitakuwa nalia,
Bibi ni wa nani? Nijibu.
bibi ni wangu.
Okay, Opura ukioa bibi ni wa nani?
Wangu.
So kama mimi nakufukuza na kukimbiza uoe, okay, na kukimbiza uoe ulete kwangu.
Hapana, si najaribu.
Haya, kama well, this is rude. This is the part you get rude. Huyo mtu mwenye anakuambia uoe, si aoe apeleke kwake. Si yeye ndo anataka bibi? Na si yeye ndo anataka ubibi? Wewe chukua bibi. Mimi sitaki bibi. Si for now sitaki bibi. Huyo mtu mwenye anasema nafaa kuwa na gari, ni gari tu anataka? Ai, yaji ni mob Nairobi. Na na kama si Nairobi, watu kuna wanazitoa abroad.
Kwa pot.
Na kuna watu wengine wanazitoa hata kwa watu, kuna watu wanauza magari pia. So if someone gives me pressure at this moment to get a wife, I just ask them, do you want one?
Okay, eko uchukulie such personal.
Bana, ni bibi ni wa nani bro?
Okay, nilikuwa tunatumia example. So comparison.
Juu unaona hiyo pressure
No, no, no. So let me get back to
ndio una consume, unakubali iingie ndani yako to a point where you make decisions zenye zina lead to misery.
Kwa sababu mimi nitakaa hivi nikule pressure ya bana, mabeshte wangu ameoa. Buda anasema walai nafaa kuoa. Hapo naona napatana na msee mwenye si right for me. Mimba, mtoto, ndoa ya miaka 2 3, alafu tunauana.
Wacha hata kama si mimba, kuna wale mpaka tutafika kwa harusi, the right way in church, and then alafu tujikute kwa ndoa.
At this point nasema naongelea hata story, hata tumeenda kanisa, tumefanya kila kitu, we have done everything right except choosing us, like choosing a partner. Kila kitu yote tumefanya venye inafaa.
Okay.
Ndoa, ratio, nini, kujua wazazi, lakini chaguo. Nilikuchagua kwa sababu ama tuliharakisha history kwa sababu
Baba alisema na mama alisema.
mama alisema anataka mjukuu.
It's because tunataka kutoka kwa status. Tukuwe na status inakaa hivi. So ladies and gentlemen, how can we do this?
Shells
How can we let me give some views on how can we stop this or escape this.
escape.
One thing, just know, one thing, just know, before you fake it, just know you have one life. Hauna life mbili.
Na si guaranteed
Yes, you have just one life. Hauna life mbili.
ya ukidedi ni hivyo.
Imagine, at the end of the day, wale watu ulikuwa unasherehekea, hao ndio watakuja kuzika.
Tutakuzika. Tutakuja mazishi. Let me give a short version of something. So, there's this a young guy died. So this young guy, he was 21. So all his friends came to his burial drunk. Walikunywa, wakavuta bangi. But at home, he was a youth leader kanisani ya mama yao. So everybody else in watu wa nyumbani na watu wengine wote wako at their best behavior, ni watu wa kanisa, wanapeana story ya kijana mwenye alipenda Mungu, mwenye alifanya. Hao watu wengine wambatiza mpenda magoshodo.
What's that?
Well, mpenda wasichana. Like nickname yake
Oh, okay, wait. Magoshodo is okay.
madem.
RIP is nini for me?
So unaona huyu mzee ako na jina extra.
Sheng.
Anaitwa Mato mpenda magoshodo. So hata wase wakiongelelea, it's like you're giving like a different story. Ama ni kama ni watu wawili wanazikwa, watu tofauti wawili wanazikwa hapa.
Yes.
So imagine shock ilikuwa kwa hao wazazi na watu wa mtaa time yenye wako na wanapata huyu mzee, ala, wenzake wanarusha bangi kwa wakimzika, wenzake wanarusha mizinga huko wakimzika, ati akajibambe na huko kwenye ameenda.
Oh yeah. Oh yeah.
Hao wengine walikuwa hadi wanaimba ngoma yenye alikuwa anapenda ya kanisa. So you see, huu kidedi tutabaki tukiongea tu. Tutabaki watu wenye walikuwa wanakupenda na kujali wakishtuka. So haina haja. Na ukifail, if you fake it and you don't make it, we will call you out because you faked it.
Yes, that's good. And also to add another solution, I think at this point you have to work with a team that you know can help you. Sasawa. You just have to work with a team that can help you. Have good friends, choose good friends or good someone that can walk you on na wewe kwa hiyo journey. Yes, jikubali, sijui mambo mingi kwanza wale watu tunatoka ushago ama wale watu tunataka kufit into the another spaces. Jikubali tu hauwezi this thing. Jikubali tu you can't deal with this thing. Just jikubali, mimi nataka kulearn. And when you learn, ukijikubali utapata teacher atakufunza what to do in a right way.
Bible inasema, this verse is thrown around carelessly many a times. And you shall know the truth. The truth will set you free.
Shall set you free.
What kind of freedom are we talking about here in this topic we are talking about? Freedom ni the beauty of you can just be yourself. You can walk in your shorts. Na uko tu sawa. Wewe unaweza ingia matatu yako, utoke tu hang out na wasee wenzako wenye wako high end joints, na uingie kwa matatu kama umeshiba na umefurahia bila kusikia kitu yoyote. Ni kama unahitaji ku work an extra hour, ni kama unahitaji ku call mtu fulani, ama unahitaji ku move mountains, ku move millions in a day. So ni about number one, jua ukweli. How do you know the truth? Jua Mungu bana. Every human being, and I am saying this without any fear of contradiction, Every human being submits to a superior power. So choose Jesus, choose God. Hapo nayo confidence utaipata hapo. Utajua, utapata a lot of, because you see, when you choose that path, then you will be around people who will not only tell you the truth, but tell you the truth in a caring way. Wasi wata follow up na ni aje mtu wangu, unaendelea aje, not follow up za na mbona hukudu, mbona hatukukuona ile point, mbona hawakuweki kwa spotlight bila kukua hapo wakikuchunga. So that's surround yourself with people who not only care about how you're doing, but also how you're doing it and with who.
Very nice, ladies and gentlemen. And another thing that I can add from whatever Jasper said, also for those, unajua pia hii kitu inapiga mpaka wase wachache. Sawa?
Mbaya, mbaya.
So,
Unaokoka siku mbili alafu unataka ukuwe na imani yenye ni kama yenye ilikuwa na Elisha.
correct. So what I will say, humility and being honest
With
with yourself,
okay.
being honest with yourself, and just know that vitu hazikimbizwangi hii dunia. Just jiambie tu bro. I can tell you, si ati ni kitu mimi nikikaa hapa nikiongea ni kitu haiwezekani, ni kitu inawezekana, cause it's something that I've ever tried. Sorry guys. Ni something that I've ever tried, and because I was there. By 2020 nilikuwa hapo, but for now mazee najua what's right, what's not right for me. I know what to do right and what sifai kufanya. So you have to be honest tu, jiambie. Juu self-esteem yako, unajua tunaonanga. Saizi kuna watu wanachoma, naona wasi wakichoma sana, tunachoma sana.
Maybe some closing remarks.
Tunachoma sana. And I don't know why. So just by, if you have a closing remarks as we go finish.
Inayo hii ni sijui ni statement ama ni whatever, however ama wherever it fits. Tujue life is a process. It has phases, and I'll use this example. A baby is born, it's an infant, toddler, then it starts walking, all the way to a teenager, an adult, a young adult, to a parent, etc., etc. So the same way you won't blame a young girl who is at 13 who just started her periods, and her hormones are all over the place, she doesn't know what she wants, she's getting angry, she's throwing tantrums. The same way you not blame her for whatever is happening. Same thing with life, with faith, with almost every single thing. Stages. Stages. Extend grace. Kubali ni aje, hii ni time yangu ya kulearn. Mimi ni kijana nimetoka kama Upura, hiyo situation yako. If only you just accepted ama made peace with ni aje, hawa watu wamezaliwa Nairobi, there is a way they have lived. Mi nimetoka Khwisero, lazima ni kwanza nikue nijue wanakaanga aje. Nijue you become acquainted with their lifestyle. You get to know, oh, why do they do certain things, and then you take yourself slowly to a point where you want to get there, you will get there, but Rome was not built in one day. And a journey of 1,000 steps starts with just 1,000 miles starts with one step. Now utafail, but more grace. But you can never extend grace unless you truly understand who you are.
Thank you, Jasper. Asante sana. Thank you, ladies and gentlemen. I think for me, just to let you know, and I'll just tell you one thing, and I'll just tell you this. There's nowhere that will be told that there's someone who ambaye alifake it na akamake it. Na if kama alimake it, it never lasted. Go and check for those people that fight for, those people that fight for, not to be celebs, but those people that fight for greatness. You just see. Greatness itabaki.
Na greatness haikujangi kwa kufake it. Greatness ni kama kuingia kwa vile gold, the process of the gold, or refining the gold.
Hata ichomwe aje imaliza inabaki kuwa gold.
Yes, how to refine the gold.
Just gets better.
So you might be the gold. Let me tell you outside there, you might be the gold.
Ama unaweza kuwa impurities on the gold.
You might be the gold and you don't, haujui kama wewe ndio gold. Na unataka kujifanya hapa, wewe ndio unataka kukua aluminium. No, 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 no. Sit down with yourself, check process ya gold, and I tell you, kama kuna kitu unafanya ya kufake it, enda to change, and then the next ujipatie tu period, vitu hazikimbii. Patience and be humble and be honest for yourself. Thank you. Imekuwa TurnUp Podcast. Thank you, thank you, thank you for coming. Thank you, ladies and gentlemen. As usual, you can get to us where, Jasper?
At MC Opura TV, YouTube and Spotify, The TurnUp Podcast.
And also you can get me at MC Opura, ama Opura Victor pale Instagram, and Jasper at Jasper Kim pale Instagram.
Na pia at Jasper Instagram.
May God bless you. And please, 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 kumbuka kusubscribe, and also me husema to share, to share. And also I like to get your comments hapa na pale for everything ambao unataka tuongelee, ama kama unataka to expand, ama you have something ambao unaweza ongezea about this topic, unakaribishwa sana. May God bless you until we meet next time. Thank you, ladies and gentlemen.